Kuna baba huyo ana matusi dadangu, hatupate kusema. Anaweza kukutukana mpaka jogoo akakimbia, wanyama wote wakabaki wewe peke yako uwanjani. Wenzio wote wakakimbia, wakabaki wewe na wanyama nao wakaona ile neno zito wakakimbia. Baba ana matusi, anakutukana matusi. Yaani wewe kama una mkweo mtangulize ndani, wewe kae nje utukane. Akiamua kuwatukana wakwe zake, anawatukana wakwe mpaka wanacheka. Bana ile aibu watu wamejaa. Baba huyo anafai, akilewa ndo usiseme, yeye ndo mbabe, yeye ndo mtau anajua kuvaa, yeye ndo Diamond, yeye ndo kila kitu. Baba kiatu kimtafutia wa kumkomesha hatumuoni.
Kiabu
Baba huyo anajifaa akitembea kama anadundika.
mwendo wake.
Nyimbo dada ikipigwa nyimbo ya Diamond sasa mimi ndo Diamond. Yaani mimi ndo kiboko yao, yaani yeye ndo kila kitu. Mimi ndo Diamond wa Wagogo. Wananijua mie nani. Anatamba anavyoweza, ana pensi lake jeupe sasa nesi. Pensi limeng'aa sasa sio analifulia wapi. Akilivaa ile kama shati yake ana dundo hili. Ukimnywea bia zake utailipa.
We
Ana misoksi kama wachezaji mpira mpaka kwenye futi. Akivaa na mpesi mweupe asema wacheza makilikili. Lakini dada mtaa mzima watu wanambwaha.
kwa matusi.
Kwa sababu yeye ana heshima wala hamuogopi mtu yoyote. Sasa juzi Mungu si Asumani, kwa kweli Diamond alizalishwa na mtoto mdogo. Alimtukana yule mtoto, mtoto akamwambia blaza, blaza na kuheshimu. Yeye tena blaza ndo nini? Mimi siogopi mtu, anapiga kifua dada sasa leo yule mtoto atapigwa. Mama yule alivyotukana katukana alivyoweza. Sio tunasema jamani, hivi kwa nini mtu anatuzalilisha? Kama sio kina mama ndo hatuna thamani. Basi yule kijana akasema jamani, nyamazeni kimya. Leo huyu ndo kama mjeuri, mimi ndo kiboko yake. Dada yangu tulishangaa yule rais wa nani alipigwa kibao cha hapa kwenye mshipa moja kwa moja mpaka chini. Na ule mpesi ulivyokuwa mweupe dada yangu, aibu gani? Kwa aibu sasa anapepesa macho, kwa jana kazima. Yule kaka sasa hata hajazima mzima huyo anasikilizia maumivu. Alivyonyanyuka pale kwa aibu ile pensi nyuma alivyobanda maji, mahali pale kwa kuna maji. Kabanda miguu na kwamba nyau nyau, hasira zake sasa kuta wazee watu wamekaa nje. Aliwatukana mitusi mpaka wale wazee wakafunga milango achungulia madirishani. Bado anafuata kwenye dirisha kama ananyosha kidole. Yaani kama akili zake sio nzuri kwa kweli dada yangu. Anaweza akatembea ghafla akakuta kama dirisha akaruka kama kashika mkono mmoja kama anabembea.
Akakuta nini?
Yaani mtu amekaa kama kamba zile. Haifakana anataka juu abembee. Yaani mikwala tu hatusemi. Sauti ndio inamfanya kama yule wa nyumbani. Lakini naona angekuwa na uwezo wa kubadilisha ile sauti, tungesema kweli rais wa Diamond.
Ndani matamshi yake.
Yaani akiongea kana kandamiza maneno.
Ah,
Yaani mimi ndo nasema simuogopi mtu. Mimi ndo mvaaji mavazi. Mimi vazi nalovaa Diamond mwenyewe anasubiri.
sema.
Kiangalia mishati sasa katoka kuvutwa inavyoning'inia chini sasa midela. Lakini dada ndo hatuwezi kusema dukuduku letu. Na sasa chambo lake akina mama. Kuna mtu juzi kamnunulia kuku. Kuku 1500 na chipsi kavu. Mama alipomkuta alimtukana mitusi.
Akamtukana mama.
Huyo mama mpaka mama akamwambia kwani baba unanidai shilingi ngapi? 2500. Ah, mbona ilitoa pale pale ya chipsi? Kalio akivaa hiyo mipesa sasa anacheza nani mdundiko akitembea dada. Miboksa ya mtumba mwenyewe anaifuata kainunua miboksa hii kama ya Diamond. Maneno yake kumbe muongo. Miboksa ilotatuka nyuzi. Anavyoibana ile misuruali akishalewa ndo utamuona mibuti inavonuka panya akivua. Maana akilewa ana tabia kuvua na juu. Yaani kasoro yake mitusi, kupigana hawezi.
Kibana pua. Ah, yeye hawezi kupigana matusi.
Kupigana mwiko akitakiwa dogove fa mimi sipigane afakana kutafuta shati. Na apochezea mkofi wa shavu. Alimtukana baunsa getini mpaka tokeza kwa nje kafunga kamfungia ndani akasema unamuogopa mtu kama huyu? Baunsa amchungia kwenye kitobo. Mpaka baunsa nusu afukuzwe na bosi. Akaba nimekuweka mlangoni unamuogopa mtu kama huyu?
Yaani yeye kamuingiza ndani.
Yaani yeye silaki dadangu ana matusi ngoma za kutukana mpaka wanyama sosikia akakimbia kachoe na yeye. Sijui anajiamini nini. Huyo mkwewe alitukana mitusi mpaka ile mikope kae inapepea inafunga.
Mkwewe alimtukana.
Mkwewe alimtukana mitusi. Sasa huyu ana akili timamu?
Sio mzima huyo.
Sio mzima. Na mitusi ukaipata wapi? Yaani hana ustaarabu.
Mambo gani anatukana watu?
Kwa sababu mtu kama yeye anavyotamba naona muonea huruma kwa sababu kimangali yake ngumu na alikotoka tunamjua. Kwa hiyo lazima tumwache tu apate sifa. Sio kama Mungu kaotewa. Haifai kaniotea. Unafikiri pale bila kuniotea ningeanguka? Yaani sijui alikuwa na lungu mkononi, sijui kaficha silaha, tukamwambia hata silaha kofi kabisa alombwa nalo na Mungu. Yeye mwenyewe haelewi kwamba kichomfanyia anguke chini kitu gani.
Ajui.
Kwa hasira mtu kana yule mwenye baa. Yaani unaweka marumaru unafikiri pale ningepiga bichwa ningekuwa mtu.
Kwa hiyo asingeka barubaru chini.
Hii zinaweza kaumiza watu kama wale wanaotea. Na tabia za huku watu wazima wanapigwa na watoto kwa sababu wanawadharau. Watoto wa siku hizi sio kama zamani. Watoto wadogo lakini wanapiga sarakasi. Mzee akapiga mzee mzima miaka 40 kapiga mtoto miaka 16. Huku jambo la kawaida.
Kweli.
Kwa sababu watu wao huku hakupigi ukome, wanakupiga ile udhalilike mtaa mzima.
Kweli.
Mtoto kashikwa kwa anaporonyoka kana anateza akamata mtu mzima bao la macho. Mzee paka anapapasa chini, sasa ndo tuamulie ugomvi uishe.
Baki dadangu ndo kutokea labda shughuli. Mwali kaekwa yeye ndo kama vile ndo MC anavozodoa. Mwali mwenyewe mzee, mwali mwenyewe ana mvi. Watu tunasukasuka na ile mziki labda wale upande wa mume asisikie mpaka wanasikia.
Akiabu.
Yeye anavyoongea yale maneno, anavyomnangua ule mwali sasa ndo kampamba yeye. Kama mmemweka lesi wigi mama Gundi anamshuka kama zombi.
Eh.
Sio tena jamani MC ongeza sauti ili mradi tu upande wa umeni wasisikie. Dada yangu anazodoa ule mwali mpaka mwali anafumba macho maana anakaa mbele mbele akipita tutasikia. Yaani nakwambia harusi yenyewe harusi yani nye mbaya.
Basi harusi.
Maneno anamtoka dada. Yani kwa kweli ana kalaha. Kwa kweli binadamu mwenzako huwezi kumwombea mabaya, tunamwombea hata mabaya mkute akae chini apumzike. Mimi mke wangu. Yeye mke we Masepetu. Ukiuliza mke wake hata sio alijaanguka. We Masepetu. We Masepetu sasa bikidude.
Huyo masepetu wake.
We basi.
Wewe Sepetu kwa kibao cha kusukumia chapati.
Kuna mtu anayempata mpaka yule mwanamke kweli anaona aibu kwa sababu ile jina analompa kubwa na mwenyewe akijenga tofauti na ile jina.
Anasema mtu anayepata mkewe.
Na yule ashalewa yuko mbele za watu. Yabidi tu anasema anatania na maana kweli anakutania uendane na hilo jina. Akiji kuzalilisha.
Huyo mke wake alivyokatika katika kasa na mla Michelini.
Kwa kweli huku kwanza huku wenyewe sio chazo ya kufagiliana. Huku na kina Kajala, majina yote tunayo huku.
Ndio.
Tunapeana. Lakini majina mengine mtu unampa mpaka kwa kweli hata mwenye jina akimuona anajisikia vibaya.
Mimi hapa ndauka.
Kama huyu Lozindauka. Yaani huku wasanii wote wako huko Vingunguti.
Ndio.
Lakini jamani unakuta msanii mwingine jina alopewa naye tofauti. Kama wewe Masepetu mpaka mwenyewe anaona aibu ile jina. Akitoa Masepetu kaambia anakaa kimya kama asikii ile neno. Nyanyuka bwana, wewe ndio Wema, unakataa kitu gani?
Anamsimbia mkewe.
Yaani wakakumsifu mkeo huyo hata, yaani pamoja na matusi. Lakini sifa nyingi kwa mkewe. Na wewe mke mwenyewe akimcharuka anampa mitusi.
Wewe.
Ka Wema utakuwa wewe. Wewe si kinyago tu.
Sasa anamtukana mkewe.
Mwangalie kwanza mikope kama paka. Mpaka tunashangaa, jamani Wema tena akabadilika. Yaani hadi mke mwenyewe akamtuba akampa mitusi. Juzi kwa kiwewe dada huyo rais wa Diamond anaongea maneno mengi maana kaka dada anakunywa soda kamuona mtoto mdogo ajua mwanae kumbe wa jirani.
Ndio wagogo.
Njoo mwanangu unywe soda. Yule mtoto kama kajua kanywa soda mpaka maliza. Mama alikuja kuunga usoni soda kwake. Mtoto alimpa mineno. Yaani mtu unakunywa tu hata umjui kama sio baba yako. Mpaka unamaliza soda. Jamani nyewe mzazi yake angenilipa soda yangu. Nikaambia kwa maneno, yani anaongea bado mpaka anasahau. Nikasema mtoto kama alijua alipopewa ile soda kushusha kamaliza. Yaani mtoto kama alijua akasema hapa nikishusha baba kaniona. Maneno dada, yani unakuja tu mtu hata hujui sauti ya baba yako, sio umedhamiria wewe. Kama maneno amekuzidi. Kabwata alivyoweza. Kwa kweli na huyo anabadilisha sauti.
Nani?
Huyo mgogo. Akikuta watu kama hivi bwana, tunajua kwetu Wahindi kwetu kama jambo la ajabu. Kwa akiwaona anakwambia wale Wahindi, nakwambia haifa kama anaongea Kiingereza mbele nyuma, nyuma mbele, Wahindi wakaanza kucheka.
Usilie. Wahindi huko?
Kaje mnacheka? Mnacheka. Manywele kama magoya. Mpaka anatoa na watu, hata wale Wahindi hawajui lakini yani sio naonaje.
Wahindi wanafuata nini huko?
Wanakuja kuogelea kwenye kuna baa moja.
Wapi? Ah, kwenye swimming pool.
Kwa hiyo akiwaona basi unajua kama yani yule mgogo anabadilika roho. Kaka waona sio kitu gani. Anaongea Kiingereza macho bia, ama anajifanya anamzalisha mtu, yani imani kama anaonekana yeye ndo yuko juu zaidi. Lakini dada mgogo ana matusi. Kwa kweli neno lake kubwa ni tusi. Na anapigwa kila siku.
Tabia yake mbaya.
Kuna siku akuta watu anakunywa pombe akamwambia mtu njoo unywe pombe nitakulipia. Kumaliza atakukimbia. Wewe alikomea hapa alikula mibao.
Yewe mgogo.
Dada yangu nakwambia ndugu wangu. Kwa ndio hivyo tunachoomba baba atafutiwe mtu kwanza ale mkongoto, heshima ipate mkondo wake. Kwa sababu hawezi kutukana matusi mpaka mtu anaona aibu. Na mitusi yake anayotukanaga angalii. Kama hapa kuna mzee mzima, kuna mtoto, yeye anatukana mitusi tu. Mitusi tu. Mitusi tu. Mitusi tu. Dada, kuna baba huyo ana matusi dadangu hatupate kusema. Anaweza akakutukana mpaka jogoo akakimbia. Wanyama wote wakabaki wewe peke yako uwanjani. Wenzio wote wakakimbia wakabaki wewe na wanyama nao wakaona ile neno zito wakakimbia. Baba ana matusi, anakutukana matusi. Yaani wewe kama una mkweo mtangulize ndani wewe kae nje utukane. Akiamua kuwatukana wakwe zake, anawatukana wakwe mpaka wanacheka. Bana ile aibu watu wamejaa. Baba huyo anafai, akilewa ndo usiseme, yeye ndo mbabe, yeye ndo mtaua anajua kuvaa, yeye ndo Diamond, yeye ndo kila kitu. Baba kiatu kimtafutia wa Komesha hatumuoni.
Kiabu
Baba huyo akitembea kama anadundika.
mwendo wake.
Nyimbo dada ikipigwa nyimbo ya Diamond sasa mimi ndo Diamond. Yaani mimi ndo kiboko yao. Yaani yeye ndo kila kitu. Mimi ndo Diamond wa Wagogo. Wananijua mie nani. Anatamba anavyoweza, ana penseli yake jeupe sasa nesi. Penseli limeng'aa sasa sio analifulia wapi. Akilivaa ile kama shati yake ana dundo hili. Ukimnywea bia zake utailipa.
We
Ana misoksi kama wachezaji mpira mpaka kwenye futi. Akivaa na mpesi mweupe asema wacheza makilikili. Lakini dada mtaa mzima watu wanamgwaha.
kwa matusi.
Kwa sababu yeye ana heshima wala hamuogopi mtu yoyote. Sasa juzi Mungu si Asumani, kwa kweli Diamond alizalishwa na mtoto mdogo. Alimtukana yule mtoto, mtoto akamwambia blaza, blaza na kuheshimu. Yeye tena blaza ndo nini? Mimi siogopi mtu, anapiga kifua dada tuna leo yule mtoto atapigwa. Mama yule alivyotukana katukana alivyoweza. Sio tunasema jamani, hivi kwa nini mtu anatuzalilisha? Sio kama zamani. Watoto wadogo lakini wanapiga sarakasi. Mzee akapiga mzee mzima miaka 40 kapiga mtoto miaka 16. Huku jambo la kawaida.
Kweli kweli.
Kwa sababu watu wao huko hakupigi ukome, wanakupiga ile udhalilike mtaa mzima. Mtoto kashuka huko anaporonyoka kaa anateza akamata mtu mzima bao la macho. Mzee paka anapapasa chini, sasa ndo tuamulie ugomvi uishe. Baki dadangu ndo kutokea labda shughuli. Mwali kaekwa yeye ndo kama vile ndo MC anavozodoa. Mwali mwenyewe mzee, mwali mwenyewe ana mvi. Watu tunasukasuka na ile muziki labda wale upande wa mume asisikie mpaka wanasikia.
Akiabu.
Yeye anavyoongea yale maneno anavyo ule mwali sasa ndo kampamba yeye. Kama mmeweka lesi wigi mama gundi anamshuka kama zombi. Sio tena jamani MC ongeza sauti ili mradi tu upande wa umeni wasisikie. Dada yangu anazodoa ule mwali mpaka mwali anafumba macho maana anakaa mbele mbele akipita tutasikia. Yaani nakwambia harusi yenyewe harusi yani nye mbaya.
Sio
Maneno anamtoka dada. Yani kwa kweli ana kalaha. Kwa kweli binadamu wenzako wote kumwombea mabaki, tunamwombea hata mabali mkute akae chini apumzike. Mimi mke wangu. Yeye mke we Masepetu. Ukiuliza mke wake hata sio alijaanguka. We Masepetu. We Masepetu sasa bikidude.
huyo masapeti wake.
Baba chapati kwa kibao cha kusukumia chapati.
We basi kuna mtu anayempata mpaka yule mwanamke kweli anaona aibu kwa sababu ile jina analompa kubwa na mwenyewe akijenga tofauti na ile jina.
Anasema mtu anayepata mkewe.
Na yule ashalewa yuko mbele za watu. Ya bibi dada sema anatania na mara kweli akitembea dada. Miboksa ya mtumba mwenyewe anaifuata kainunua miboksa hii kama ya Diamond. Maneno yake kumbe muongo. Miboksa ilotatuka nyuzi. Anavyoibana ile misuruali akishalewa ndo utamuona mibuti inavonuka panya akivua, maana akilewa ana tabia kuvua na juu. Yaani kasoro yake mitusi kupigana hawezi.
Kibana pua. Ah, yeye hawezi kupigana matusi.
Kupigana mwi wakitakiwa gove fa mimi sipigane afakana kutafuta shati. Na apochezea mkofi wa shavu. Alimtukana baunsa getini mpaka tokeza kwa nje kafunga kamfungia ndani akasema unamuogopa mtu kama huyu? Baunsa amchungia kwenye kitobo. Mpaka baunsa nusu afukuzwe na bosi. Akaba nimekuweka mlangoni unamuogopa mtu kama huyu?
Yaani yeye kamuingiza ndani.
Yaani yeye lake dadangu ana matusi ngoma za kutukana mpaka wanyama sosiki akakimbia kachoe na yeye. Sijui anajiamini nini. Huyo mkwewe alitukana mitusi mpaka ile mikope kae inapepea inafunga.
Mkwewe alimtukana.
Mkwewe alimtukana mitusi. Sasa huyu ana akili timamu?
Sio mzima huyo.
Sio mzima. Na mitusi ukaipata wapi? Yaani hana ustaarabu.
Mambo gani anatukana watu?
Kwa sababu mtu kama huyo anavotamba naona muonea huruma kwa sababu kimangali yake ngumu na alikotoka tunamjua. Kwa hiyo lazima tumwache tu apate sifa. Sio kama Mungu kaotewa. Haifai kaniotea. Unafikiri pale bila kuniotea ningeanguka? Yaani sijui alikuwa na rungu mkononi, sijui kaficha silaha, tukamwambia hata silaha kofi kabisa alombwa nalo na Mungu. Yeye mwenyewe haelewi kwamba kichomfanyia anguke chini kitu gani.
Ajui.
Kwa asia mtu kana yule mwenye baa. Yaani unaweka marumaru unafikiri pale ningepiga bichwa ningekuwa mtu.
Kwa hiyo asingeka barubaru chini.
Hii zinaweza kaumiza watu kama wale wanaotea. Na tabia za huku watu wazima wanapigwa na watoto kwa sababu wanawadharau. Watoto wasikusha kama sio kina mama ndo hatuna thamani. Basi yule kijana akasema jamani nyamazeni kimya. Leo huyu ndo kama mjeuri, mimi ndo kiboko yake. Dada yangu tulishangaa yule rais wa nani alipigwa kibao chapa kwenye mshipa moja kwa moja mpaka chini.
Wagogo.
Na ule mpensi ulivyokuwa mweupe dada yangu aibu gani? Kwa aibu sasa anapepesa macho kwa kazima. Yule kaka sasa hata hajazima mzima huyo anasikilizia maumivu. Aliponyanyuka pale kwa aibu ile pensi nyuma alivyobanda maji, mahali pale kwa kuna maji. Kabanda miguu na kwamba nyau nyau hasira zake sasa kutoa wazee watu wamekaa nje. Aliwatukana mitusi mpaka wale wazee wakafunga milango achungulia madirishani. Bado anafuata kwenye dirisha kama ananyosha kidole.
Yaani kama akili zake sio nzuri kwa kweli dada yangu. Anaweza akatembea ghafla akakuta kama dirisha akaruka kama kashika mkono mmoja kama anabembea.
Akakuta nini?
Yaani mtu amekaa kama kamba zile. Haifaka anataka juu abembee. Yaani mikwala tu hatusemi. Sauti ndio inamfanya kama yule wa nyumbani. Lakini naona angekuwa na uwezo wa kubadilisha ile sauti, tungesema kweli rais wa Diamond.
Ndani matamshi yake.
Yaani akiongea kana kandamiza maneno.
Ah,
Yaani mimi ndo nasema simwogopi mtu. Mimi ndo mvaaji mavazi. Mimi vazi nalovaa Diamond mwenyewe anasubiri.
sema.
Kiangalia mishati sasa katoka kuvutwa inavyoning'inia chini sasa midela. Lakini dada ndo hatuwezi kusema dukuduku letu. Na sasa chambo lake akina mama. Kuna mtu juzi kamnunulia kuku. Kuku 1500 na chipsi kavu. Mama alipomkuta alimtukana mitusi.
Akamtukana mama.
Huyo mama mpaka mama akamwambia kwani baba unanidai shilingi ngapi? 2500. Ah, mbona ilitoa pale pale ya chipsi? Kalio akivaa hiyo mipesa sasa anacheza nani mdundiko. Nakutania uendane na hilo jina. Akiji kudhalilisha.
Huyo mke wake alivyokatika katika kasa la mla Mishelini.
Kwa kweli huku kwanza huku wenyewe sio chazo ya kufagiliana. Huku na kina Kajala, majina yote tunayo huku.
Ndio.
Tunapeana. Lakini majina mengine mtu unampa paka kwa kweli hata mwenye jina akimuona anajisikia vibaya.
Mimi hapa ndauka.
Kama huyu Lozindauka. Yaani huku wasanii wote wako huku Vingunguti.
Ndio.
Lakini jamani unakuta msanii mwingine jina alopewa naye tofauti. Kama wewe Masepetu mpaka mwenyewe anaona aibu ile jina. Akitoa Masepetu kambea anakaa kimya kama asikile neno. Nyanyuka bwana, wewe ndio Wema, unakataa kitu gani?
Anamsimbia mkewe.
Yaani wakakumsifu mkeo huyo, yaani pamoja na matusi. Lakini sifa nyingi kwa mkewe. Na wewe mke mwenyewe akimcharuka anampa mitusi.
Wewe.
Ka Wema utakuwa wewe. Wewe si kinyago tu.
Sasa anamtukana mkewe.
Mwangalie kwanza mikope kama paka. Mpaka tunashangaa, jamani Wema tena akabadilika. Yaani hadi mke mwenyewe akamtuba akampa mitusi. Juzi kwa kiwewe dada huyo rais wa Diamond anaongea maneno mengi maana kaka dada na kunywa soda kamuona mtoto mdogo ajua mwanae kumbe wa jirani. Njoo mwanangu unywe soda. Yule mtoto kama kajua kanywa soda kamaliza. Mama alikuja kuunga usoni soda kwake. Mtoto alimpa mineno. Yaani mtu unakunywa tu hata umjui kama huyo sio baba yako. Mpaka unamaliza soda. Jamani nyewe mzazi yake angenilipa soda yangu. Nikaambia kwa maneno, yani anaongea bado mpaka anasahau. Nikasema mtoto kama alijua alipopewa ile soda kushusha kamaliza. Yaani mtoto kama alijua akasema hapa nikishusha baba akaniona. Maneno dada. Yaani unakunywa tu mtu hata hujui sauti.